Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Marekani imeweka hadharani malalamiko ya mtu mmoja aliyetoa siri zilizomwingiza matatani Rais Trump. Rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Sio binadamu tu wanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, hata wanyama pia wako matatani. Hayo ni kwa mujibu wa wanasayansi.
Na katika michezo, Manchester United yatolewa kijasho na timu ya daraja la chini Rochdale kabla ya kuiondoa kwenye ligi ya Carabao raundi ya tatu kupitia mikwaju ya penalti.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Serikali ya Marekani imeweka hadharani malalamiko ya mtu mmoja aliyetoa siri akidai kuwa Rais Trump alitumia madaraka yake kutaka nchi ya kigeni iingilie kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka ujao. Malalamiko kutoka kwa mtu ambaye jina lake limebanwa na afisa wa usalama amesema kwamba Rais Trump alimuomba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuanzisha uchunguzi dhidi ya mpinzani wake Joe Biden. Mfichua siri huyo alishuku kuwa huenda iliamuriwa mazungumzo ya kina kati ya viongozi hao wawili yafungiwe kuzuia uchunguzi kuendelea zaidi. Zawadi Machibya anasimulia taarifa hii.
Nani angedhania kuwa mkutano kati ya Donald Trump na mwenzake wa Ukraine ungekuja kuwa unafuatiliwa zaidi katika wiki ya Umoja wa Mataifa? Baada ya simu kupigwa mwezi Julai kati ya watu hao wawili, matokeo yake ni Democrats kuanzisha mchakato wa kumwondoa rais madarakani.
It's better to be on TV than by phone.
Na shitaka kuu ni kuwa rais wa Marekani alijaribu kumshinikiza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atoe maelezo ya kumpaka matope mshindani wake mkuu kutoka Democrat Joe Biden. Kiongozi wa Ukraine alionekana na wasiwasi.
I think good phone call. It was normal.
Nadhani ni simu nzuri tu, tulizungumzia mengi, nadhani, na umesoma, hakuna aliyenilazimisha.
We spoke about many things, and I think, and you read it, that nobody pushed me. Yes.
Kwa maneno mengine, hakuna shinikizo.
Rais anataka Joe Biden na mtoto wake Hunter wachunguzwe. Na ikulu ya White House ilitoa nakala ya mazungumzo nusu tu ya simu, Rais Trump akimwomba rais wa Ukraine upendeleo. Kitu kimoja, kuna mazungumzo mengi kuhusu mtoto wa Biden kwamba Biden alisimamisha mashtaka na watu wengi wanataka kujua kuhusu hilo. Hivyo chochote unachoweza kufanya na mwanasheria mkuu itakuwa vizuri. Huko Capitol Hill tayari mstari wa vita umeshachorwa ukiegemea vyama, ikiwa Donald Trump ni mtu mbaya au mwathirika.
The president didn't need to say, "That's a nice country you have, it'd be a shame if something happened to it."
Rais hakutakiwa kusema, una nchi nzuri sana. Itakuwa ni aibu.
Kumwondoa rais yoyote madarakani kwa sababu ya mazungumzo itakuwa ni upuuzi.
Kiini cha utata huu ni maombi ya kujirudiarudia yaliyofanywa na Rais Trump yakitaka Ukraine ianzishe uchunguzi dhidi ya mtoto wa Joe Biden. Kitu gani hasa kilitokea huko Ukraine? Mwaka 2015 familia ya Biden ilijulikana sana Ukraine. Joe, makamu wa rais, alikuwa kwenye kiini cha sera za Marekani.
Burisma is the leading.
Na mwanawe Hunter kwa namna fulani akajikuta kwenye bodi ya wakurugenzi katika kampuni ya nishati iitwayo Burisma. Kwa hiyo baba alimsaidia mwanaye. Kwa miezi 6 iliyopita, wakili binafsi wa Rais Trump amekuwa akilisema hili kwa yeyote anayetaka kusikiliza, akidai kuwa Joe Biden aliingilia kati na kumsimamisha mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine kuchunguza kampuni ya mwanaye.
I said, I'm telling you, you're not getting
Nilisema na nawaambia hamtapata dola bilioni. Ikiwa mwendesha mashtaka hatafukuzwa kazi, akafukuzwa kazi.
Tatizo kwenye madai ya Trump ni kuwa ni madai tu. Ndiyo, Joe Biden alipiga simu Ukraine kumfukuza kazi mwendesha mashtaka wake mkuu, lakini hakuna ushahidi. Mwanaharakati wa kupambana na rushwa Daria Kaleniuk amekuwa akifuatilia habari ya kina Biden ikishika kasi.
Hunter Biden akiwa kwenye bodi ya kampuni ya Burisma haikuwa vizuri. Hata hivyo, sijaona dalili za mgongano kimaslahi katika sera za Biden akija Ukraine.
Uchaguzi wa urais Marekani utafanyika mwaka ujao. Tegemea kusikia mengi, yote yenye ukweli na uongo kuhusu Biden na Ukraine. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili.
Naam, na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Uingereza imepata pigo kubwa tena kwa kushindwa kwa mara ya 7 bungeni tangu Boris Johnson awe waziri mkuu mwezi Julai. Wabunge wamepiga kura kupinga kuahirisha bunge wiki ijayo kwa siku 3, wakati chama kinachotawala cha Conservative kikifanya mkutano. Serikali ya Zimbabwe inasema rais wa zamani Robert Mugabe atazikwa kijijini kwake kama familia yake ilivyoomba. Ndugu zake waliingia mgogoro na serikali juu ya mahala pa kumzika. Awali ilidhaniwa kuwa walikubaliana marehemu Mugabe angezikwa uwanja wa Mashujaa ambako ufunguo wa ukombozi umezikwa. Waandishi wanasema familia ilikuwa bado ina uchungu kuwa Mugabe aliondolewa madarakani. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amekuwa akishiriki mikutano ya hadhara iliyorushwa moja kwa moja kwa televisheni kujadili maandamano yaliyokumba utawala wake kwa miezi mitatu. Mwandishi wa BBC amesema hali ilikuwa shwari, lakini Bibi Lam aliulizwa maswali magumu sana na watazamaji. Swali limekuwa ni kwa nini serikali haikukubali uchunguzi huru wa madai ya ukatili wa polisi kwenye maandamano. Naam, rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Jacques Chirac aliongoza Ufaransa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2007, wakati ambapo alipinga uvamizi wa Iraq uliofanywa na Marekani. Miaka yake ya baadaye iliathiriwa sana na kashfa za ulaji rushwa. Chama Omar Matata anaangalia maisha yake.
Wakati Jacques Chirac akiwa rais mwaka 1995, alielekea kuelezea umuhimu hasa wa siasa za Ufaransa. Maisha yake ya kisiasa yalifikia zaidi ya miaka 40 na alionekana na wengi kuwa ni Mfaransa wa kizazi chake mwenye ushawishi mkubwa. Urais wa Chirac ulianza kwa hali ya kujizatiti, akizikasirisha nchi za kimataifa kwa kuanzisha tena majaribio ya silaha za kinuklia za Ufaransa katika bahari ya Pacific. Rais akisisitiza kuwa kizuizi cha silaha za kinuklia cha Ufaransa kilikuwa ni sehemu muhimu ya usalama wake na ubora wake lazima ujaribiwe. Lakini kulikuwepo mabadiliko makubwa ya kisiasa yaliyokuwa ikifanyika nchini.
Elle doit avoir la sécurité, la sûreté et la fiabilité incontestables et nécessaires.
Katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2002, kura ya wasoshalisti ilisambaratika na chama chenye siasa za mrengo wa kulia cha National Front cha Jean-Marie Le Pen kilipata ushindi na kikafikia duru muhimu ya pili. Chirac hatimaye alimshinda Le Pen, lakini ishara za tahadhari kwa siasa za Ufaransa zilikuwa wazi. Kwa muda, Jacques Chirac aliweza kuzuia dhoruba. Kukataa kwake kabisa kukubali kuihusisha Ufaransa na uvamizi wa Iraq uliofanywa na Marekani kulimfanya aungwe sana mkono nchini Ufaransa. Lakini haikuwa tu Ufaransa ndiyo iliyokuwa ikibadilika, lakini Ulaya pia. Kuridhika na wazo la muungano wa Ulaya, huku Ufaransa na Ujerumani zikiongoza, wanachama mpana ulibadilisha hali nzima ya muungano wa Ulaya. Jacques Chirac ni rais mwenye mchanganyiko wa urathi.
Notre force de dissuasion est l'élément essentiel de notre sécurité.
Alipatikana na hatia ya ulaji rushwa wakati alipokuwa meya wa Paris, lakini pia alikuwa ni rais ambaye alikubali hatimaye kuwajibika kwa Ufaransa kwa kujihusisha na kuwafukuza Wayahudi wa Ufaransa hadi kwenye makambi ya mauaji ya Nazi wakati wa Vita Kuu ya Pili.
Elle doit avoir la sécurité, la sûreté et la fiabilité incontestables et nécessaires. Pour cela, il fallait faire 6 à 8 essais supplémentaires.
Alikuwa ni rais ambaye aliiwajibisha Ufaransa na matukio muhimu ya siku za nyuma, lakini hatimaye hakuweza kuiwajibisha Ufaransa na mustakabali wake. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Afisa mkuu wa ujasusi nchini Marekani amekuwa akitoa ushahidi kuhusu malalamiko ya mfichua siri ambayo yamesababisha kufanyika kwa uchunguzi wa kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Bwana Maguire ametakiwa kuelezea kwa nini hakuweka wazi malalamiko dhidi ya Trump licha ya uzito wake.
Aliyekuwa rais wa Ufaransa Jacques Chirac amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Marehemu Chirac aliongoza Ufaransa kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2007, wakati ambapo alivipinga vita vya Marekani dhidi ya Iraq. Kuanzia Korea Kaskazini hadi Iran na Marekani, suala la silaha za kinuklia ni muhimu sana, hasa wakati viongozi wa dunia wanapokusanyika katika kikao kikuu cha Umoja wa Mataifa mjini New York. Leo ni siku ya kimataifa ya kukomesha kabisa silaha za kinuklia. Na katika miongo mitatu iliyopita, shehena ya silaha za nyuklia imepunguzwa kwa asilimia 80. Nchi ambazo zina makombora mengi zaidi ya nyuklia zote zimetia saini makubaliano ya kupunguza silaha hizo. Lakini je, zinaweza kufanikiwa kutimiza lengo hilo? Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Ni dalili ya hivi karibuni kabisa kwamba dunia imeingia katika hali ya kutokuwa na uhakika juu ya silaha hizi baada ya miongo kadhaa ya kupunguza makombora. Tumefika hapa vipi? Kuna mambo manne ambayo yanaweza kuelezea haya. 5. Hii ni idadi ya mataifa yenye silaha za nuklia. Ni Marekani, Urusi, Uchina, Uingereza na Ufaransa. Kuna nchi nyingine nne zenye uwezo wa nguvu za nuklia: India, Pakistan na Korea Kaskazini. Israel inafikiriwa pia ina silaha hizi, lakini haijakubali wala kukanusha. Kwa jumla, nchi hizi zina silaha 14,000 za nuklia, hesabu hii ikijumlisha zile ambazo zinatazamiwa kuangamizwa. Silaha hizi zimepunguzwa sana. Fikiria juu ya takwimu za sasa ikilinganishwa na 1986 wakati shehena ya silaha za nuklia duniani ilikuwa ni 70,000. Inamaanisha zimepunguzwa kwa asilimia 80. Hata hivyo, kasi ya kuzipunguza imepungua sana. Nyingi zilipunguzwa katika miaka 90. Marekani na Urusi zilipunguza silaha nyingi wakati huo. Uingereza pia imepunguza silaha zake, lakini India, Pakistan na Uchina inafikiriwa zimeongezea idadi ya silaha za nuklia. Kwa mfano, uongozi wa Marekani wa hivi sasa unakadiria kutumia dola bilioni 34 mwaka huu wa 2019. Kuna azimio moja tu ambalo mataifa haya yote matano yanazingatia, kwa kifupi NPT. Mataifa haya yalikubali kupunguza silaha zao za nuklia hadi sufuri, jambo ambalo halitafanyika hivi karibuni. Kuna maazimio mengine kama makubaliano kati ya Marekani na Urusi kudhibiti idadi ya silaha za nuklia kati yao. Kwa hakika ndiyo makubaliano ya kipekee yanayodhibiti kiwango cha silaha za nuklia, lakini makubaliano haya yatakwisha mwaka 2021. Rais Trump hivi karibuni alipendekeza makubaliano kati ya Marekani, Urusi na Uchina, lakini Beijing ikayakataa kwa kupinga idadi kubwa ya silaha zinazomilikiwa na Marekani na Urusi na idadi yake ndogo. Kutokana na haya na teknolojia katika kuimarisha silaha mpya, inaelekea itakuwa vigumu zaidi kudhibiti silaha duniani. Alex Mureithi, BBC.
Naam, ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyoandaliwa na wanasayansi bingwa inasema mabadiliko ya tabia nchi yanaharibu bahari na vile vile barafu kwa kiwango kikubwa sana ambacho hakijawahi kushuhudiwa na vile vile kutishia maisha duniani. Kulingana na jopo mbalimbali za serikali kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, viwango vya maji baharini vinaongezeka, barafu inayeyuka na wanyama wanahamia maeneo mengine. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Bahari zimechangia pakubwa katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Zimechukua kiwango kikubwa cha hewa ya ukaa na pia joto linalotokana na shughuli za binadamu tangu miaka ya 70. Vilevile zinachukua barafu inayomeguka. Ripoti hii kutoka timu ya wanasayansi imeonyesha namna barafu inayomeguka katika maeneo ya Greenland na Antarctica inaongeza viwango vya maji kote duniani na itakuwa na athari kubwa kwa binadamu kila sehemu.
When I look at this report, I see a report about water.
Mimi nikiangalia ripoti hii naona ripoti kuhusu maji, maji katika milima, barafu katika maeneo ya chini kabisa ya bahari, na maji ndio uhai wa sayari yetu.
Water at the highest mountains in the glaciers, water in the polar regions, water at the deepest parts of the sea. And water is really the lifeblood of this planet.
Kwa hiyo hakuna mahali ambapo maji siyo muhimu, iwe uko ardhini, katikati ya bara au hata maeneo ya pwani.
So there is no place where water is not important, whether you're inland in the middle of a continent or on the coastline.
Katika hali mbaya kabisa, viwango vya maji baharini vitaongezeka kwa zaidi ya mita 1 karne hii na kutishia makazi ya mamilioni ya watu katika mataifa yaliyo chini. Kutakuwa pia na matukio mengine. Dhoruba inayotokea mara moja kwa karne huenda ikatokea mara moja kwa mwaka ifikapo mwaka 2050.
Wanyama na mimea ya baharini nayo inakumbana na hatari kila siku. Katika maabara haya, watafiti wanajaribu kuelewa namna matumbawe yanaathirika na ongezeko la joto. Wanyama huenda wasiponee, hata dunia ikipunguza hewa chafu kwa asilimia 90 sasa, wengi watafariki tu.
It's like losing all the trees in a forest. You know, if you go and cut all the trees down in a forest, remove the trees, hey, you know, there are no birds, there's no insect life.
Ni kama kupoteza miti yote ndani ya msitu. Unajua, ukikata miti yote, basi hakutakuwa tena na ndege, hakuna wadudu.
It's losing the base to an ecosystem. So already that's a tragedy at the environmental level.
Ni kupoteza msingi wa mfumo wa ekolojia.
If you go a bit further than that, you know, these coral reefs provide important services for humans.
Tayari ni janga kimazingira.
Ni wazo la kuhuzunisha endapo dunia haitapunguza hewa ya ukaa. Wanyama kama hawa watapatikana tu katika maabara. Na japo ripoti hii ndiyo mbaya zaidi kuwahi kutolewa kuhusu hali ya bahari katika siku zijazo, wanasayansi wameonya watu wasipoteze matumaini. Kupunguza hewa chafu kutaondoa hatari na ni jukumu la binadamu kubadilisha hali. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na katika michezo hapo baadaye, uwanja wa Wembley jijini London watangazwa kuwa mwenyeji wa fainali za mabingwa barani Ulaya mwaka 2023 watakapoadhimisha miaka 100 tangu kufunguliwa kwa uga huo. Wazir Khamsin atakuwa naye hapo kwa maelezo zaidi na mengine ya kuhusu michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar Kanas. Karibu tena, na sasa basi ni wakati wa michezo na Wazir Khamsin. Uwanja ni wako.
Asante sana Mariam, na tunaanza ambapo timu ya Manchester United nusura iondolewe kwenye michuano ya kombe la Carabao jana usiku, lakini wakaponea kwenye mikwaju ya penalti. Vigogo hao wa ligi ya Premier ya England walikuwa wanapambana na timu ya Rochdale wanaocheza ligi daraja la tatu, ambao kusawazisha kwao kuliweka matokeo kumalizika kwa sare ya 1-1, lakini Man United waliepuka aibu waliposhinda kwenye matuta magoli 5-3. Vijana wa mashariki mwa London, West Ham United hawakuwa na bahati, wametolewa kwenye mashindano hayo kwa kufungwa magoli 4-0 na timu ya daraja la tatu Oxford United. Wengine waliofanikiwa kufuzu kwa njia ya matuta ni Wolves waliowafunga Reading 4-2 kwenye mikwaju baada ya sare ya 1-1. Chelsea ikawa kama inajiokotea maembe walipoilaza timu ya ligi daraja la 4 Grimsby magoli 7-1. Liverpool ikaiangusha Milton Keynes Dons nyumbani kwao 2-0 na Sunderland wakawafunga Sheffield United goli 1-0. Kura mbili za mchezaji wa Liverpool Mohamed Salah kutafuta mchezaji bora wa FIFA wa kiume mwaka huu hazikuhesabiwa, sababu ni sahihi zilizokuwa kwa herufi kubwa, shirika la soka duniani FIFA limesema. Nalo shirika la soka la Misri limesema kaimu kocha wa timu ya taifa Shauki Gharib na nahodha Ahmed El Muhammadi walimpigia kura Salah. FIFA imeongeza kuwa saini hizo pia hazikuwa sahihi muhimu ya shirikisho la soka la Misri. Mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi alipata taji hilo na kumshinda Cristiano Ronaldo pamoja na mchezaji mwingine wa Liverpool Virgil van Dijk. Salah alikuwa wanne na hata kama angepata kura hizo mbili zisingeweza kubadilisha matokeo kwa vyovyote vile. Makala ya 17 ya mashindano ya riadha ya dunia yanaanza rasmi siku ya Ijumaa nchini Qatar. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi kutoka Mashariki ya Kati kuwa wenyeji wa mashindano hayo yanayofanyika baada ya kila miaka miwili. Zaidi ya wanariadha 1900 kutoka nchi 210 wanashiriki katika michezo mbalimbali ndani ya muda wa siku 10. Wanariadha kutoka Kenya wanatarajiwa kuendeleza utani wao wa jadi na nchi ya Ethiopia, hasa katika mbio za masafa marefu. Kocha wa kikosi cha marathon cha Kenya anasema safari hii wamejiandaa vyema.
Ile kitu iko ni maadvice wakimbie wakijua hii kitu si rahisi. Ingawaje tumeprepare, tumejitayarisha vizuri, ile kitu tu ni iko ni kuchunga bracket ya medali, kwa sababu ya kwamba hatukimbizi saa. Hii ni championship, hakuna pace setters, hakuna nini. Hii ni kujaribu tu kushinda medali. Mambo ya time hakuna hapa, kwa sababu the more you win, hata time inaweza kuja, but here hatuangalie saa, tunaangalia tu the first three ya hiyo bracket ya medali.
Naam, uwanja wa Wembley jijini London ndio utakuwa mwenyeji wa fainali za ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2023. Shirikisho la soka barani Ulaya limetangaza kuwa fainali hiyo itafanyika wakati wa kuadhimisha miaka 100 tangu kujengwa kwa uwanja huo. Sehemu ya kwanza ya uwanja huu ilifunguliwa mwezi Aprili mwaka 1923.
Uwanja wa St Petersburg nchini Urusi utakuwa wenyeji wa fainali za mwaka 2021, huku mji wa Munich nchini Ujerumani wakijiandaa kwa fainali za mwaka 2022. Ni hayo tu katika michezo leo, Mariam.
Asante sana Wazir Khamsin. Naam, viatu vyako vya raba vikiwa vikuukuu unavifanya nini? Wengi wetu mara nyingi tunavitupa na kuzidisha mamilioni ya vitu vinavyotupwa jaani kila mwaka hapa Uingereza. Sasa mjasiriamali mjini Manchester anataka kupambana na ubadhirifu huo kwa kufanya viatu vidumu zaidi. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Una viatu vya raba vya zamani vinahitaji kusafishwa? Huyu hapa kijana anapenda viatu ving'are na pia kusaidia mazingira. Vini Tao ni mtaalamu wa kusafisha viatu. Anaving'arisha viatu vilivyochafuka ili kunusuru mazingira yasichafuliwe na mavazi ya kisasa.
Kwa namna fulani inakufanya ufikirie mara mbili kuhusu vitu unavyonunua. Mitindo ya sasa inabadilika badilika, inakufanya ununue bila kufikiria utakifanya nini hicho kitu kikizeeka. Unaweza kuvitupa, lakini ni ubadhirifu mkubwa wa bidhaa, wakati uliotumika kuitengeneza na gharama nyingine ya kusafirisha bidhaa.
Mamia ya jozi za viatu ziko kwenye rafu za duka la Vini, tangu Adidas, Nike, Gucci hadi Valentino.
Ni rangi tu kidogo imekwaruzika.
Naweza kupaka rangi hapo.
Poa, niliona huduma hii kwenye mtandao wa jamii, nikaona wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo, naam, nilihisi itakuwa sawa kuleta visafishwe na pengine vionyeshe vipya tena.
Waingereza wanatupa viatu na nguo kama 200 milioni kila mwaka. Vini anatumia rangi na dawa zisizoharibu mazingira kusafisha viatu.
Kila mtu ana viatu. Kila mtu anapenda viatu, bila kujali kabila, dini, umri au jinsia. Sote tunapenda viatu.
Anatumai biashara yake itakuwa kubwa na kuwafanya watu kuzingatia ubaya wa kuchafua mazingira. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye ikiwa unapenda mambo ya kusisimua basi huenda ukapenda haya hapa. Mojawapo ya mtelezo wa maji mpana zaidi duniani kote umezinduliwa katikati ya msitu mkubwa wa Malaysia. Una urefu wa mita 1140. Mtelezo huu huwapeleka wanaoteleza katika kasi ya hali ya juu zaidi katika mpira wa kupulizwa. Mchezo huu pia ambao huchukua dakika 4 huanza kutoka kilima cha futi 230. Hapo mimi nitazimia. Sijui kama naweza kumaliza hapo, nitakuwa nimekwisha.
Hatari kwa sababu inabidi kweli uwe na uwezo kweli wa kuhimili.
Kabisa. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Na mimi ni Wazir Khamsin.
Mariam Omar, kwaherini. Mkali ule mtelezo.